Yalikuwa yakiendelea kuripotiwa kutoka sehemu ya Mandera. Basi maafisa wawili wa polisi wameripotiwa kuuawa kwenye shambulizi ambalo lilitokea katika kituo kimoja cha polisi. Washukiwa wa ugaidi walisemekana kuingia katika kituo hicho na kutekeleza uhalifu huo, huku wakiacha maafisa wengine wapatao saba wakiwa wapatao wawili kumradhi, wakiwa watatu wakipata majeraha. Kumradhi sana mtazamaji. Vile vile magari 7 yaliweza kuchomwa na washukiwa hao wa ugaidi.
Vifusi na moshi mkubwa uliotokana na kuchomeka kwa stakabadhi muhimu za serikali katika afisi ya mkuu wa tarafa ndio taswira inayokaribisha katika kituo cha polisi cha utawala cha Central mjini Mandera. Mbali na hasara waliosababisha kwa kuyachoma magari, pia maafisa wawili wa polisi waliuawa katika shambulizi hilo. Shambulizi sawia lilifanyika katika mji wa Wajir mwendo wa saa 1:30 usiku hapo jana, ambapo sauti za magurunedi zilitingisha mji huo. Gurunedi la kwanza linasemekana lilirushwa katika maktaba, huku magaidi hao wakifuatiliza milio ya risasi. Afisa mmoja anasemekana kufariki, ila hali wengine watano wamejeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya Wajir. Kufuatia shambulizi hilo, viongozi kutoka maeneo hayo walikutana hapa jijini Nairobi na kukashifu vikali uvamizi huu.
We condemn this cowardly act with the strongest terms possible. There is need for the government to employ more police reservists to complement the efforts of Kenya Police and Administration Police.
Because we cannot have a situation where every other month or every month we have to suffer attacks in our key institutions.
Mashambulizi haya mawili yanajiri siku 5 tu baada ya shambulizi la kigaidi katika kituo cha biashara cha Westgate, huku walinda usalama wakiimarisha misako yao katika miji mingi ya kaskazini mwa Kenya. Ahmed Darwesh, KTN Leo.